Kulingana na tafiti zangu mbalimbali kwa msaada wa mitandao, nimegundua kwamba kila anachokifanya mwanadamu humiliki maana fulani katika maisha yake. Mfano, tatuu ambazo watu huzichora katika miili yao huwakilisha watu fulani wanaowapenda sana, au muda mwingine siri zao binafsi zilizowapelekea kufika mahala walipo. Na leo tutajadili kuhusiana na maana za tatuu ambazo alizichora mwanamuziki nguli wa miondoko ya hip hop duniani, marehemu Tupac Shakur. Hivyo kama ni mara yako ya kwanza kufungua video hii, tafadhali gusa alama ya subscribe hapo chini, kisha gusa na alama ya kengele ili kupata video nyingi kama hizi. Namba 1, 50 Niggas au watu weusi 50. Hii ilikuwa ni tatuu ambayo Tupac Shakur aliichora chini kidogo ya kifua chake, na ilikuwa ni tatuu yenye maana kubwa sana nchini Marekani katika mpango mzima wa kuweza kuwaunganisha Wamarekani weusi na kusimama kuwa kitu kimoja. Na kitu kilichomsukuma Tupac kuichora tatuu hii ni baada ya mateso na manyanyaso ya polisi weupe wa Marekani, ambapo Tupac aliichora tatuu hii ya 50 Niggas akiwa anamaanisha endapo atatoka mtu mweusi mmoja kutoka katika kila jimbo la Marekani na kuungana na Tupac, basi watatengeneza kikundi cha watu 50 ambao watakuwa tayari kupambania haki ya watu weusi. Na pia Tupac aliamini kama watakuwa hivyo, hii itawafanya kuwa na nguvu kuliko bunduki aina ya AK47, na ndiyo maana neno 50 Niggas lipo juu ya bunduki aina ya AK47. Mbali na kuichora tatuu hii katika kifua chake, Tupac aliweka falsafa ya muungano huu katika wimbo wake wa Holla at Me uliokuwa ukipatikana kwenye albamu yake iliyokuwa ikifahamika kwa jina la All Eyez on Me, yaani macho yote kwangu, ambapo aliimba kwa kusema, nataka mwanachama mmoja kutoka katika majimbo 50 ili tuungane tuwe na nguvu kuliko bunduki aina ya AK47. Sababu kubwa iliyomfanya Tupac kusema kwamba wawe na nguvu kuliko bunduki aina ya AK47 ni kutokana na manyanyaso ya watu weupe, ambapo walikuwa wakiwaua watu weusi kwa kuwapiga risasi bila sababu yoyote. Hivyo Tupac aliamua kuja na falsafa hii ili kuwapa moyo watu weusi, lakini pia ili kuweza kupambana na unyanyasaji uliokuwa ukifanywa na watu weupe. Namba 2, Tattoo ya Thug Life. Tattoo hii ilichorwa katika tumbo la Tupac. Ni tattoo ambayo imeshikilia maana kubwa sana ya maisha ya watu weusi wanaoishi Marekani. Katika moja kati ya interview ambayo Tupac aliifanya mwaka 1993 na moja kati ya media za Marekani, alieleza maana ya Thug Life kwa kusema, watu weupe wanaichukulia Thug Life kama statement ya kujitetea pekee, lakini kwa watu weusi na haswa wanaoishi Marekani, Thug Life humaanisha msukumo wa maisha magumu ambayo hupelekea kujihusisha na uuzaji wa madawa ya kulevya pamoja na uvamizi. Thug Life humaanisha maisha ya upambanaji wa Wamarekani weusi ili kujikwamua katika dimbwi la maisha magumu, na ndiyo maana Tupac aliamua kuichora tatuu hii kama ni tatuu kubwa kuliko matatuu mengine aliyoyachora, kwani ni maisha ambayo ameyapitia mpaka kufikia umaarufu na kufahamika dunia nzima. Msemo wa Thug Life ni msemo ambao umekuwa ukiwapa nguvu vijana wadogo ambao wamekuwa wakipitia maisha magumu na kuwafanya waamini kwamba pia wakiamua wataweza kuja kuwa kama ambavyo Tupac aliweza. Namba 3, Nefertiti to Die For. Hii ni tatuu ambayo Tupac aliichora upande wa kulia wa kifua chake, ambapo Queen Nefertiti humaanisha kiashiria cha neema nyeusi, lakini pia tatuu hii humaanisha upendo wa Tupac kwa mama yake aliyefahamika kwa jina la Afeni Shakur. Kitu kilichomfanya Tupac kuichora tatuu hii ni kutokana na maneno mazito ambayo aliambiwa na mama yake miaka ya nyuma wakati wa maisha ya mahangaiko aliyokuwa akiishi na mama yake. Tupac alisikika akisema, kuna siku moja mama aliniambia, if you can't find something to live for, then you are best find something to die for. Yaani kwa Kiswahili chepesi alimaanisha kama hautapata kitu kitakachokufanya uishi, hakikisha unapata kitu cha kufa kwa ajili yake. Na kutokana na ujumbe huu wa Afeni Shakur aliyekuwa mama wa Tupac, basi kuanzia siku hiyo Tupac Makaveli aliamua kuwapambania watu weusi na hata kuwa tayari kufariki kwa ajili yao. Hivyo maana ya tatuu hii ya Nefertiti to Die For ni kwamba Nefertiti, mwanamke aliyechorwa pale kifuani kwake, huwakilisha upendo wa mama yake, Kisha neno to die for linamaanisha Tupac alichagua kuwa tayari kufa kwa ajili ya watu weusi. Namba 4. Msalaba wa Celtic na Exodus 18:31. Hii ni tatuu ya msalaba ambayo Tupac aliichora nyuma ya mgongo wake, na ni tatuu kubwa kuliko tatuu zote ambazo Tupac alizichora. Tatuu hii ilichorwa na jamaa aliyekuwa akifahamika kwa jina la Dago. Hii ni tatuu ambayo kwa maana nyingine ilikuwa ikimaanisha Tupac msalabani. Pia msalaba wa Celtic peke yake unamaanisha mateso wanayoyapitia watu weusi, imani, Mungu, haki za binadamu pamoja na vita dhidi ya ufisadi. Wapo waliokuwa wakiamini kwamba tatuu hii ilimaanisha Tupac alikuwa akiitumia Biblia ili kuweza kuiambia kitu fulani dunia, kwani Exodus humaanisha kitabu cha Kutoka katika Biblia Takatifu. Hivyo kama utaunganisha neno Exodus pamoja na 18:31, hii itamaanisha kitabu cha Kutoka sura ya 18 mstari wa 31. Lakini shida iliyopo ni kwamba kitabu cha Kutoka sura ya 18 kina mistari mwisho 27 pekee. Hivyo hii inathibitisha dhahiri kwamba Exodus 18:31 haimaanishi kitabu cha kwenye Biblia kama watu walivyokuwa wakisema. Lakini maana halisi ya tatuu hii iliyochorwa na Tupac katika eneo la mgongo wake ni kwamba siku ya Agosti 21 mwaka 1831, mtumwa mweusi wa Marekani aliyefahamika kwa jina la Nat Turner aliongoza uhasi wa watumwa wa siku mbili, ambapo walifanikisha kuwaokoa watumwa wengine katika kata ya Southampton, Virginia, uhasi ambao ulisababisha vifo vya watu weupe zaidi ya 70 ikijumuisha watoto, wanawake pamoja na wazungu weupe. Hivyo baada ya polisi na migambo wa wazungu kugundua juu ya uhasi huo, walifanya mauaji kwa watu weusi zaidi ya 120, ikiwa wengine hata hawakuhusika na uhasi ambao ulifanywa siku hiyo. Hivyo Exodus inamaanisha kutoka kwa watu wengi kwa njia ya kufa, na neno 1831 inamaanisha mwaka ambao watu weusi waliuliwa na kuweza kupoteza maisha pasipo kuweza kuonewa huruma. Hivyo Tupac aliamua kuichora tatuu hii kwa kuweza kumkumbuka siku zote za maisha yake jamaa aliyekuwa akifahamika kwa jina la Nat Turner. Namba 5. Smile now, cry later, yaani tabasamu sasa kisha lia baadaye. Hizi ni tatuu mbili ambazo Tupac amezichora chini ya msalaba wa Celtic, ambapo moja ameichora upande wa kulia wa mgongo wake kisha nyingine ameichora upande wa kushoto wa mgongo wake. Tatuu hizi humaanisha kila binadamu hupitia maisha mazuri na maisha magumu pia, lakini hatuna budi kuonyesha tabasamu hata wakati ambao tunakuwa tupo katika kipindi kigumu. Na Tupac alithibitisha hili katika wimbo wake wa Surface Song, yaani tabasamu, ambapo aliweza kuweka mistari iliyokuwa ikisema, "There's gonna be some stuff that you will never see. That's gonna be hard to smile in the future. But whatever you see, through all the pain and pain, you gotta keep a sense of humor, gotta be able to smile through all of this bullshit." Yaani kwa Kiswahili chepesi alikuwa akimaanisha kutakuwa na vitu ambavyo utakwenda kuviona. Hiyo itakuwa ngumu kutabasamu siku zijazo, lakini chochote utakachokiona kupitia ugumu na maumivu yote, unapaswa kuweka hali ya kutabasamu. Unatakiwa kuweza kutabasamu katika hali yoyote ambayo utaipitia. Ili kupata video nyingi kama hizi, tafadhali gusa alama ya subscribe hapo chini, lakini pia gusa alama ya kengele ili uweze kupata ujumbe kila tutakapoweka video mpya. Lakini pia kama wewe ni mtumiaji wa Telegram, unaweza kusearch jina BONGO PLUS katika Telegram na hatimaye ukaipata chaneli yetu. Unaweza kujoin na kuweza kuwa una download audio kama hizi ambazo zitakusaidia kuweza kuzisikiliza muda wowote unaotaka, hata kama ukiwa hauna bando. Majina yangu naitwa Ebson Amos. Asante.